Na hali ya wasiwasi imegubika kijiji cha Kiong'anyo maeneo ya Marani, kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya maporomoko ya ardhi kuathiri zaidi ya familia 150. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Kwa mara nyingine kaunti ya Kisii imekumbwa na maporomoko ya ardhi. Hii ni kutokana na mvua inayozidi kunya kila kuchao. Katika eneo hili la Kiong'anyo maeneo ya Marani, hali si hali hapa. Waliofahamu kijiji hiki kama nyumbani, leo hii wakikimbilia usalama wao, kwani kijiji hiki hakukaliki tena. Ajuza huyu akisalia hohehahe hapa akiwa na wanawe watatu, asijue mahali pa kuenda, kwani naye pia kama vile wengine mali yake imefunikwa ardhini.
Tumeshindwa mahali pa kwenda, chakula imeenda, manyumba yamesinki, kila kitu kimeenda, hata ng'ombe zimeenda kabisa.
Maji bado inatoka chini, watu chakula yote imeenda, penye nilikuwa nimepewa niweke nyumba, sasa shamba yote ni kama imeenda.
Huku zaidi ya familia 150 zikiathirika na janga hili, shughuli ya kuhamisha wenyeji hadi sehemu iliyo salama imeanza rasmi.
Hata hii ripoti nimepiga kwa ofisi yetu ya DCC, hata ACC wetu amefika hapa ameangalia, hata amesema usiku wa leo watu wasilale hapa, wahame waende shule iko karibu ya Kiong'anyo Primary, waenda wahamie huko tukitafuta suluhu.
We were at another village called Nyaboitenene, where about 150 households were affected, and there were such fault line and submerging of houses, livestock, cash crops, trees, and many other things were affected and destroyed completely. The same is now appearing here in Kiong'anyo, Ikongojo village, where about 150 or thereabout households have been affected.
Wakazi wanaishi kwa hofu, kwani nyufa zingali zinaonekana ardhini kilomita 5 kutoka kijiji hiki.
And you can see this fault line that has been created, it's running more than 5 kilometers. We've walked all the way. You can see the fault line running up to a place called Meneke and all the way to Nyaboitenene, where we had another landslide. As you can see here, there has been a movement of land for about 10 meters deep.
Bila shaka ni tukio ambalo limewaacha wenyeji katika kijiji hiki vinywa wazi, huku wito wao kwa sasa ni kwa serikali kuweza kuwatafutia makazi mbadala msimu huu ambapo mvua inazidi kunya nchini. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa maeneo ya Kiong'anyo, Marani County.